Watafiti wawili wa Kichina wanatuhumiwa kuingiza kwa magendo kuvu hatari nchini Marekani kwa ajili ya kazi yao katika maabara ya Chuo Kikuu cha Michigan, kwa mujibu wa taarifa ya idara ya haki ya Marekani. Idara hiyo ilisema kuwa vimelea hivi vya kibiolojia vinavyojulikana kama Fusarium graminearum vimeainishwa kama silaha inayoweza kutumika katika ugaidi wa kilimo. Kuvu hii husababisha ugonjwa wa head blight au head scab ambao huathiri mazao kama ngano, shairi, mahindi na mpunga. Idara hiyo ilieleza kuwa kuvu hii inaweza kusababisha hasara za kiuchumi za mabilioni ya dola kila mwaka duniani kote. Vilevile vimelea hivi vinaweza kusababisha kutapika, uharibifu wa ini na matatizo ya uzazi kwa binadamu na wanyama iwapo vitaingia kwenye chakula. Yongqin Jian mwenye umri wa miaka 33 na Zuyong Lau mwenye umri wa miaka 34 wamefunguliwa mashtaka ya kula njama, kuingiza bidhaa kwa njia haramu nchini Marekani, kutoa taarifa za uongo na udanganyifu wa visa. Tovuti ya Chuo Kikuu cha Michigan inaonyesha kuwa Bi Jian ni mtafiti mshiriki anayebobea katika biolojia ya molekuli, seli na maendeleo ya viumbe. Inadaiwa kuwa Bi Jian alipokea ufadhili kutoka serikali ya China kwa ajili ya kufanya utafiti kuhusu vimelea hivyo akiwa nchini China. Mpenzi wake Bwana Liu alifanya kazi katika kituo kikuu cha China ambako pia alifanya utafiti kuhusu vimelea hivyo, kwa mujibu wa malalamiko ya jinai yaliyowasilishwa na FBI. Mkurugenzi wa FBI Kash Patel alidai kuwa taarifa iliyoandikwa katika simu ya Bi Jian ilionyesha kuwa aliweka kiapo cha uaminifu kwa chama cha kikomunisti cha China. Msemaji wa ubalozi wa China Liu Pengyu alisema hajui hali halisi ya tukio hilo, lakini angependa kusisitiza kuwa serikali ya China imekuwa ikihimiza raia wake wanaoishi nje kufuata sheria na kanuni za nchi husika na pia inalinda haki zao za halali. Bi Jian alifikishwa mahakamani Juni 3 na kurudishwa rumande akisubiri kusikilizwa kwa ombi la dhamana siku ya Alhamis. FBI ilisema kuwa Bwana Liu alizuiwa katika uwanja wa ndege wa Detroit na kurejeshwa China baada ya kubadilisha maelezo yake wakati wa mahojiano kuhusu mabaki mekundu ya mimea yaliyopatikana kwenye begi lake mwezi Julai mwaka 2024. Kwa mujibu wa FBI, chuo hicho hakina vibali vya serikali ya shirikisho kushughulikia Fusarium graminearum. Marekani haina mkataba wa usafirishaji wa wahalifu na China, jambo linalofanya uwezekano wa kukamatwa kwa Bwana Liu kuwa mdogo isipokuwa arudi nchini humo. Mimi ni Bahati Limo na hii ni Simulizi na Sauti.